Karibu katika sehemu ya 21 ya simulizi nzuri ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena. Hii ni simulizi ya kweli iliyomtokea dada Hadrati, na leo hii ni sehemu ya 21 na sehemu ya mwisho. Simulizi hii imeandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abro Mapenzi. Eliado Tarimo anapatikana kwa nambari za simu 0714 5551 95. Abro Mapenzi anapatikana kwa nambari za simu 0679 4040 24. Lakini kabla ningekukumbusha kwenye sehemu ya 20. Sehemu ya 20 tuliishia pale ambapo Hadrati alikuja zake Zanzibar kwenye biashara zake. Akiwa Zanzibar alikutana na rafiki wa Karimu na akamchukua mpaka sehemu ambapo Karimu alikuwa huko. Alipofika huko alimkuta Karimu akiwa amechoka, akiwa anaumwa, hajiwezi, na hata pesa pia za kuwapeleka hospitali hawakuwa nazo. Alijisikia huruma, chozi lilimtoka Hadrati. Mwisho wa siku alizamilia kufanya jambo. Je, ni jambo gani hilo? Tuendelee basi leo hii kwenye sehemu ya 21 na sehemu ya mwisho. Hata Karimu na yeye alionyeshwa kushtushwa na ujio huo wa Hadrati. Hakutarajia kabisa. Karimu alijikaza na kuzungumza. Alieleza jinsi alivyopigiwa kelele kuwa ni mwizi. Alieleza kuwa siku alipokuwa akiongea naye ndio siku ambayo maisha yake yalibadilika na kuwa hivyo. Alishambuliwa vibaya sana kabla ya kuokolewa na polisi. Alieleza almanusura achomwe moto. Hadrati alimwonea huruma sana. Roho ilimuuma zaidi aliposikia kuwa eti walishindwa kumudu gharama za matibabu na ndio maana amekuwa wa kulala tu ndani. Roho ya huruma ilimwingia na hakutaka kuhesabu tena mabaya yaliyotokea huko nyuma. Hapo hapo alinyanyua simu yake na kumpigia rafiki yake ambaye ndiye aliyemfuata huko Zanzibar na alifuata mzigo kwake. Alimwomba afike eneo hilo mara moja, na kwa bahati nzuri alienda na gari. Waliongea mawili matatu, kisha kwa pamoja waliamua kumchukua Karimu na kumpeleka hospitali. Karimu alianza kupewa matibabu na huduma zote ambazo zingewezesha kurudi katika hali yake ya kawaida. Alitakiwa kupelekwa Afrika ya Kusini kwa matibabu zaidi. Hadrati alijikuta akiamua kumgharamia mradi tu apone. Alitumia fedha nyingi sana kuokoa afya ya mwanaume huyo. Alikuwa yupo hata razi kufirisika mradi tu Karimu apone. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Karimu alipona kabisa na kurudi katika hali yake ya kawaida. Hakuamini kama Hadrati, mwanamke aliyemtendea unyama mkubwa wa kutembea na marafiki zake, amekubali kumsamehe na kumwangaikia kiasi hicho. Baadaye sana Karimu alitakiwa kuendelea kusimamia baadhi ya biashara za Hadrati. Kidogo alianza kufanikiwa na kuwa bora katika swala hilo la biashara. Maisha kidogo kidogo yalizidi kugeuka na kuwa mazuri kwa upande wa Karimu. Alijitahidi kuwa mwaminifu. Katika kipindi chote hicho walikuwa wakiishi kama kaka na dada. Hali hiyo iliwaumiza sana wote wawili. Kila mmoja alimtamani mwenzake na alitaka kabisa warudiani, lakini haikuwa hivyo. Hawa ndio binadamu ambao waliweza kuishi bila kuwaza mapenzi kwa muda mrefu. Siku ziliyoyoma na siku moja walienda bichi. Huko walipata muda wa kukaa faragha na kuongea mambo mawili matatu ya kimaisha. Hadrati alisema mengi sana siku hiyo, lakini wa kwanza kuzungumza alikuwa ni Karimu. Hadrati, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Sijawahi ona mwanamke mwenye roho kama yako. Nakiri kuwa wewe Roho yako si ya kibinadamu, labda malaika.
Kwa nini umesema hivyo?
Kwa sababu umeweza kunisamehe na hata kuruhusu kuyafanya upya maisha yangu, maisha ambayo yalikuwa yamevurugika.
Usijali, haya maisha ni kama maua, kuna kipindi huchanua na kuna kipindi unyauka. Utu ni bora kuliko fedha na utajiri pia. Utu ni bora kuliko cheo. Utu ndio msingi mkuu wa ubinadamu.
Ndo maana nasema ni wachache sana wenye moyo kama wako. Pengine nachelea kusema kuwa hawapo kabisa kwenye dunia hii.
Nashukuru Mungu kwa kunipa huo moyo ambao unausifia.
Kwa sasa nayaona maisha yenye mwanga, lakini kuna kitu kimoja bado kinanitatiza sana. Hadrati, hivi je, sistahili kupenda au kupendwa?
Unastahili kabisa, na kama ukipata mwanamke anayekupenda kwa dhati, we niambie, mimi nipo tayari hata kugharamia harusi yako.
Kauli hii ilikuwa nzito sana kwa upande wa Karimu. Hakutarajia kama Hadrati anaweza kutamka maneno hayo kwa ujasiri. Hadrati, usiupe upofu moyo wako. Sisi ni binadamu, hakuna haja ya kujinyima. Tafadhali, naomba nipende tena. Naomba nipende tena. Naomba nipende tena tafadhali. Maneno hayo yalizunguka kwenye kichwa cha Hadrati kila mara. Maneno hayo yanapotamkwa huwa yanamuumiza na kutamani kama wangefunga ndoa upya. Alifunga macho na kuvuta taswira ya maisha. Aliyapima maisha bila mpenzi na mapenzi, na alijaribu kuyalinganisha na maisha ya mapenzi na mpenzi.
Kuna kitu nakikosa,
Alijisemea moyoni.
Ni kweli nahitaji, lakini nitamwamini vipi tena? Hivi kweli nitaweza?
Hadrati alizidi kuzama kwenye bahari yenye fikra nyingi na kutafakari kila lililokuwa likijiri kichwani mwake. Hadrati
Abe,
alishtuka kama mtu aliyekuwa ndotoni. Sema na moyo wako.
Niseme na moyo wangu?
Ndiyo, sema na moyo wako, na ukiweza nipende tena. Kimya sasa kilikuwa kimetawala. Kila mtu alikuwa kwenye tafakari nzito. Hadrati akakumbuka zile habari kuwa Husna alikuwa na ukimwi na ndio ugonjwa uliokuwa ukimsumbua.
Hivi unajua kama mpenzi wako Husna ni mwathirika wa ukimwi?
Ndiyo najua.
Sasa unafikiri mimi nitaweza kuweka maisha yangu rehani na kuishi na mwanaume mwenye ukimwi?
Huwezi kabisa, na kamwe katika maisha yako usifanye jambo hilo. Kama wewe ni mzima, tafuta mzima mwenzio. Kauli hizo zilimchanganya Hadrati, ikabidi amuulize.
Hivi Karimu, na wewe ni mwathirika au?
Hadrati, mimi sio mwathirika na nilishapima afya zaidi ya mara tatu. Ipo hivi, hili najua ndio labda kikwazo kwako. Husna baada ya kuchuma pesa kutoka kwangu aliondoka na kuniacha. Husna aligeuka mwanamke kiruka njia, kutwa kiguu na njia. Alikuwa kunguru asiyechagua pakutua. Dudu, dudu bwa kweli. Yeye hasubiri kutongozwa, bali alikuwa akitongoza. Ni kama upepo wa laana ulimpitia huko, ndipo alipojikwaa.
Nitayaaminije maneno yako?
Twende hospitali tukapime. Karimu aliongea kwa umakini huku akinyanyuka.
Kwani tunaenda kupima leo?
Sio leo, yani tunaenda kupima sasa hivi. Bila kutarajia, safari ya kwenda hospitali ilianza. Walipima na kweli wote wawili walionekana ni wazima. Wakaenda na sehemu nyingine kupima, na huko majibu yalikuwa ni hayo hayo. Wakasubiri tena miezi mitatu ipite, wakarudia kupima. Wote walikuwa wazima. Siku moja walienda bichi wakiwa wanaogelea na kucheza michezo ya kimahaba. Walikuwa na raha sana siku hiyo. Pia walipata wasaa wa kuwa pamoja. Walipapasana papasana na kupandishana hisia za kimahaba.
Karimu, nikuombe kitu?
Chochote tu niombe.
Naomba nipende tena.
Huna haja ya kuomba, mimi ndo natakiwa kukuomba. Hadrati, nikuombe kitu?
Chochote tu niombe.
Naomba nipende tena, nipende tena, nipende tena. Kila mmoja ndani ya moyo wake maneno hayo yalijirudia. Walikumbatiana kwa nguvu na kuamsha hisia za ndani kabisa ya miili yao. Huo ukawa ukurasa mpya wa mapenzi baina yao. Haikuwa tena ndoto. Neno nipende tena likawa kweli kabisa limetimia. Mapenzi chanya, mapenzi murua, mapenzi thabiti yalizaliwa. Mioyo iliyosemezana na Hadrati alistaajabisha dunia kwa kufunga ndoa nyingine kwa mwanaume yule yule ambaye miaka michache alimpa talaka. Mapenzi ni fumbo, fumbo ambalo halina majibu ya namna moja. Unaweza kusema kuwa hautapenda tena, lakini hatimaye ukaja ukapenda tena. Unaweza kufikiri umetendewa kosa kubwa sana na huwezi kusamehe, lakini hatimaye ukaja ukasamehe. Karimu na Hadrati walioana upya, na kwa sasa mashallah wamepata mtoto wa kiume. Mungu amewabariki wapendanao hao. Husna alifariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Zulfa ni mwaka wa 4 sasa huu hajabahatika kupata mtoto. Ndoa yake ipo hatarini kuvunjika. Mungu wafanyie wepesi wale wote wanaopita kwenye majaribu makubwa ya kimapenzi. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi hii nzuri ya mapenzi iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Jifunze, msamaha ni jambo jema, tena jema sana, na ni tiba kwa moyo uliopondeka. Majeraha ya mapenzi yanaweza kutibiwa kwa msamaha. Kwenye maisha, fedha, utajiri na mali vyote vinapita. Utu ni bora na ni hazina yenye thamani. Binadamu tupendane, usihukumu, kwa maana hakuna aliyekamilika, na malipo ya ubaya kwa rafiki au ndugu wa karibu ni hapa hapa duniani. Hakuna upendo wa kweli pasipokuwa na msamaha, na hakuna msamaha wa kweli pasipokuwa na upendo. Unapomsamehe mtu, basi uwe umeamanisha na uwe umesahau kila kitu ambacho yeye alikutendea. Imeandikwa na Eliado the Philosopher. Abra Mapenzi ndiye amesimulia. Nikwambie tu kwamba asanteni sana kwa kusikiliza simulizi hii ya mapenzi. Usikose basi simulizi nyingine inayofuata. Unaweza kutoa maoni yako kupitia nambari ambazo